Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, popote ulipo na kusalimu, ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Kama nilivyokuahidi ya kwamba Jumapili tutakutana saa 2 hadi saa 3, nimekuja ili tuweze kuzungumza pamoja juu ya neno la Mungu. Leo mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, ningependa tuweze kujifunza fundisho kutokana na wimbo ambao unaimbwa na makanisa mengi hasa yale ya zamani. Wimbo wenyewe ni ule unaosema tupe moto wa uhai, au kwa Kiingereza Oh for that flame, Oh for that flame. Mpendwa msikilizaji, fundisho letu ningependa tulipate kutokana na wimbo huu. Wimbo huu ambao nataka kuleta kwenu ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa William Haile Bathurst. Lakini kabla sijawaeleza juu ya wimbo huu au kabla sijawaimbia, ningependa tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu tupendaye, kwa jina la Yesu ninaomba uniongoze ninapofundisha fundisho hili litokanalo na wimbo usemao tupe moto uhai. Naomba huyo Roho ambaye ndiye anafananishwa na moto wa uhai au wa uhai aweze kutakasa midomo yangu ili ninene atokayo kwako, ambayo yatawasaidia wasikilizaji wangu pamoja nami pia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, kabla sijakuelezea wimbo huu, ningependa nikuambie ya kwamba wimbo huu umetungwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na makabila mbalimbali, hasa yale ambayo yalipata Ukristo miaka ile ya zamani, waliweza kutafsiri kwa lugha yao. Nami nilipokuja nikapata ya kwamba lugha yangu ya mama hawana wimbo huu. Kwa neema ya Mungu nikaweza kutafsiri. Hebu kwanza niuimbe kwa lugha ya Kiswahili, kisha niuimbe kwa lugha yangu ya mama ya Kimeru. Tupe moto wa uhai ulio wa kasamane, ulio waongozayo wazee wa takatifu. Wape roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbukana kwa rehema, sihuweze roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Wimbo huu mpendwa, kwa lugha ya Kiswahili umeandikwa mafungu 4, lakini ninapoangalia katika lugha ile ya Kiingereza naona una mafungu 5. Nami nilipoutengeneza kwa lugha yetu ya Kimeru nimeweka mafungu 5 sawa Sawa na Kiingereza. Wale ambao wamezoea kuimba wimbo kwa lugha ya Kiswahili watastajabu kusikia ya kwamba wimbo huu una mafungu matano. Siwezi kujua ni kwa nini walio tafsiri hawakuweka mafungu matano sawasawa na Kiingereza. Hebu niuimbe kwa lugha yangu ya Kimeru kama nilivyotafsiri kutoka kwa Kiswahili, na pia lile fungu lililopotea nikaliangalia kwa Kiingereza. Nashukuru pia wale walioandika wimbo kwa lugha ya Kigikuyu ambao unaitwa Nyimbo cia Agendi, wameweka mafungu matano, hasa wimbo huu ambao umeandikwa karibuni. Hebu sikiliza nikiuimba kwa lugha yangu ya mama ya Kimeru. Mwanki juria jwakanaga nkorone cia antu batheru, jwiku nandi jwakanage ndene yetu kwagea thina. Kirundune kwonekaga uria wari na Ibrahimu, nowe watethagia Paulo akimwikagira inya. Kirundu uria ukaraya ni murita ni wa wendo, niwe watethagia Isaya na aratongeria Daudi. Utugi bwaku Mwathani buti na antu bantu kwiji, ta uria Musa ari nabo, Ayubu o na Elija. Igitene ria karaya, kiao giaku kionekaga, kirundu wa kumwathani, reka riukie nkoro cietu. Mpendwa msikilizaji, wimbo huu usemao Tupe Moto wa Uhai, nimekwisha kukueleza ya kwamba kwa Kiingereza una mafungu matano, lakini kwa Kiswahili kuna mafungu manne. Kiswahili wamepoteza fungu la tatu. Wamepoteza fungu la tatu. Lakini nashukuru Mungu kwamba hilo fungu ambalo kwa Kiswahili limepotea nimeliweka kwa lugha yetu, au nimeweka fungu hilo kwa wimbo wa Kimeru ndio uwe sawa sawa na ule wa Kiingereza. Sasa sikia mpendwa, wimbo huu ulitungwa, nimekwisha kukuambia kwamba ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa William Haile Bathurst. William Haile Bathurst alizaliwa tarehe 28 Agosti 1796 katika mji wa England. Baba yake alikuwa mjumbe, au kwa lugha nyingine niseme member wa parliament ya huko Bristol. Na inasemekana ya kwamba huyu William alifanikiwa kusomea katika chuo kikuu ambacho kina sifa kubwa, sifa kubwa sana duniani, kiitwacho Oxford University. Ilikuwa ni mwaka ule wa 1820, 1818, naomba nirudie. Ilikuwa ni mwaka wa 1818 akaweza kupata shahada ya BA.
Mwaka wa 1820. Aliingia 1818 na akapata shahada mwaka wa 1820. Mtu huyu aitwaye William, kwa kuwezeshwa na Roho wa Mungu, aliweza kutunga nyimbo takribani 200 na akaweza kuandika vitabu kadhaa. Baada ya kutunga wimbo, inasemekana ya kwamba tuni ya wimbo huo ilikuja ikawekwa na kundi la Wamethodisti ambalo lilijihusisha na mambo ya kutengeneza tuni za nyimbo mwaka wa 1821. Lakini inasemekana kwamba kulingana na historia, alipomaliza chuo kikuu aliweza kufanya kazi na mjomba wake, lakini baadaye akajiondoa. Na alipojiondoa katika kazi hiyo ambayo alikuwa anafanya na mjomba wake, inasemekana kulingana na historia ya kwamba alikufa tarehe 25 Novemba mwaka wa 1877. Sasa mpendwa, nataka niseme ya kwamba wimbo huu aliutunga kutokana na maneno ambayo alijifunza kwa Biblia. Ninaona ya kwamba alitunga wimbo huo kwa sababu aliweza kugusia watakatifu saba. Unaona, katika wimbo wake anasema ya kwamba ni kama ombi alikuwa anaomba akisema, tupe moto wa uhai upi uliowaka zamani, uliowaongoza juu wasee watakatifu. Fungu la pili ndio inasema, wapi roho iliyokaa ndani ya Ibrahimu? Akitazama namna Ibrahimu alivyoamini, akaangalia watu wa nyakati zake, akaona kana kwamba hakuna mtu aliye na roho kama ile ya Ibrahimu. Roho ya namna gani? Roho ile ya kujitolea. Hebu tazama leo watu wengi wanaiba ili kupatia watoto chakula, ama wanaiba ili kutafutia watoto wao riziki. Akina mama wengine wanafanya kazi ya ukahaba. Nimesikia wengine wakielezea kwa nini wakaingilia kazi ya ukahaba. Nimewahi kusikia wengine wakijieleza wakati wanahojiwa kwenye runinga au kwenye vyombo vya habari, wakiambia hebu tueleze maisha yako. Na wasikia wengine wakisema ya kwamba nikaolewa, mume akanitupa, akaniacha na watoto, nikaona sina namna ya kupata chakula kwa ajili ya watoto. Na wengine wanakiri ya kwamba waliingilia kazi ya ukahaba ili wapate chakula kwa ajili ya watoto. Ndio, lakini Ibrahimu, mtoto huyu mtu ambaye anapenda kiasi ya kuvunja sheria ya Mungu, yeye hakupenda mtoto zaidi ya Mungu. Kwa nini? Mungu akamwambia nitolee mtoto wako sadaka. Na Ibrahimu akaamua kutoa mtoto wake sadaka. Narudia tena nikisema, Ibrahimu akaamua kutoa mtoto wake sadaka bila hata ya kuuliza Mungu, nikitoa huyu nitapata wapi mwingine? Nakumbuka alipata mtoto wakati wa uzee, lakini alikubali kutii amri ya Mungu, hata kama mtoto atakufa afe, lakini awe ametimiza amri ya Mungu. Sasa nafikiri William akiangalia mambo ya Ibrahimu anaona ya kwamba Ibrahimu alipenda Mungu zaidi hata ya kupenda mtoto. Kwa nini? Naamini Ibrahimu alijua kwamba Mungu ndiye alimpa mtoto, na kwa hivyo hakuona ugumu wa kumpatia Mungu mtoto wake kama sadaka. Naona akielezea tena akasema ya kwamba hata ndugu Paulo aliwezeshwa na moto wa Roho ulimuongoza akahubiri bila kuogopa watawala wa Kirumi waliotishia maisha yake. Sio hiyo tu. Naona pia ikielezea ya kwamba anaeleza pia habari za Isaia. Wimbo wa Kiswahili hauna mambo ya Isaia na Daudi, lakini kwa Kiingereza inasema ya kwamba huyo Roho ndiye aliyesaidia Isaya ambaye alitabiri juu ya kusaliwa kwa mkombozi. Na tena Roho huyo huyo ndiye alisaidia Daudi hata akamuua Goliath. Hakumuua Goliath kwa uwezo wake wa kimwili, ila ni uwezo wa Mungu. Lakini naona maajabu ya kwamba Saulo alitafuta Daudi kumuua, lakini kumbuka Daudi alipokimbia alibahatika kumpata Saulo amelala. Watu wakamwambia muue, akasema hapana, siwezi. Angalia, ni Roho wa Mungu alimuongoza kutokuua adui yake. Sasa pia naona William akielezea pia wazee wa zamani kama vile Musa, Ayubu na Eliya. Musa ambaye alikataa kuitwa mwana wa Firauni, angekuwa mtawala, angekuwa mfalme wa Misri, lakini akakataa. Waibrania 11 nasema ya kwamba akaona afadhali kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia maisha ya muda mchache au muda mfupi. Akaamua kuteseka kuliko kujitwalia utawala wa Misri. Watu wengi leo wanapigania utawala ili wapate pesa, wawe matajiri, lakini Musa alikataa utajiri wa dunia, alikataa ufalme wa kidunia, maana aliangalia akaona kuna utawala utakaokuja ambao tuliangalia tukaona mbinguni watu watatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Ndio naona pia akiangazia mambo ya Ayubu. Ayubu ni yule ambaye aliingia matesoni lakini hakukaa na Mungu. Naona pia akiangazia mambo ya Eliya. Eliya ambaye alipenda Mungu hata akafukuzwa na mfalme Ahabu. Lakini Eliya kwa kuamini kwake na kuzingatia mambo ya Mungu, tunaona ya kwamba yeye ndiyo mmoja wa wale ambao hawakuonja mauti, maana alitwaliwa mbinguni pasipo kuonja mauti. Lakini pia katika wimbo wake naona akielezea ya kwamba nyakati zile zamani neema ya Mungu ilionekana, na anasema ya kwamba Bwana anasema zamani za kale, Bwana kumbuka kwa rehema, sihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu kama vile ulivyowahuisha wale watakatifu wa zamani, sihuishe roho zetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, naomba niruhusu niongee mambo machache ya kwamba huyo William maneno aliyoyaandika aliongozwa na Roho wa Mungu ayaandike ili atukumbushe mambo kama hayo ambayo nimekwisha kuimba kwenye wimbo huo. Lakini naomba nikusihi uniruhusu nijipange kuingia sehemu ya pili ndio tuangalie, lakini pamoja na yeye kuandika maneno hayo, je, kuna fungu alisoma katika Biblia ambalo lilimuongoza kuandika hayo? Je, kuna fungu alisoma katika Biblia ndio pia ataje mambo hayo ya watakatifu? Ndio ataje mambo hayo ya watakatifu. Je, kuna fungu lolote alisoma katika Biblia? Maana hayo ambayo nimeelezea historia yake haielezi mafungu mengi aliyosoma juu ya watu hao, lakini kuna mafungu machache ambayo ningependa sehemu ya pili tuweze kuangalia tujue ni mafungu gani hayo ambayo alisoma yakamuongoza kuandika wimbo huu. Mpendwa, niruhusu niingie kwenye sehemu ya pili. Lakini kabla sijaingia kwenye sehemu ya pili, naomba nikumbushe ya kwamba mafundisho ambayo ninafundisha ninayaweka kwa video ili hata nikimaliza uweze kuyaona kwenye channel ya YouTube yangu ambayo imeandikwa Pastor Mutuma Senior. Niruhusu niweze kuingia sehemu ya pili muda mchache au muda mfupi, niruhusu nipumzike kidogo ndio niingie sehemu ya pili. Asante mpendwa kwa kunisikiliza. Naomba univumilie na uwe tayari kuandamana nami katika sehemu ya pili. Asante kwa kunisikiliza katika sehemu hiyo ya kwanza.